بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447, katika darsa ya risala min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulianza katika kikao kilichopita almas'alatu athalitha tahqiqu at-tauhid wa takmiluhu. Tukaeleza daraja ya tahqiqu at-tauhid, bimaana daraja ambayo mja ameikamilisha tauhidi yake, na tukasema kuwa ili tauhid ikamilike kuna vizuizi vitatu ambavyo ni lazima kwa Muislamu ajinasue navyo. Daraja ya kwanza ni aiqu ashirk, kwa ajiepushe na ushirikina, ashirku al-akbar wa shirku al-asghar. Na kizuizi cha pili aiqul bid'ah, ajiepushe kutokamana na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tatu ni aiqu al-ma'siyah, ajiepushe na maasiya, na ikiwa atateleza basi awe mwepesi na wa haraka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasema kuwa tulisimama kwa tahqiqu at-tauhid ala rutbatayn, kuihakiki tauhid kwa katika daraja mbili. Na kabla ya kuingia katika darasa ya leo, napendelea mwanzo nieleze aya ya 32, kadhalika mwanzo wa aya 33 katika suratu Fatir, sababu itakuwa na umuhimu katika kufahamu haya tutakayoyaeleza insha Allah. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، أي ثم أعطينا أمة محمد صلى الله عليه وسلم الذين اخترناهم على الأمم القرآن. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، maana yake kisha tukawapa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao tumewachagua sisi katika umma wote, tukawachagua wao, tukawapa Quran, hiki kitabu adhimu, wakapewa ummati Muhammad. Kisha Allah akasema faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Ay faminhum zalimun linafsihi bifi'li almuharramat wa tarki alwajibat, wapo katika huu umma ambao wamejidhulumu nafsi zao kwa kuyafanya yale walioharamishiwa na kuyawacha yale ambao wamewajibishiwa kuyafanya. Huwa amejidhulumu nafsi yake. Wa minhum muqtasidun, ay wa minhum muqtasidun bifi'li alwajibat wa tarki almuharramat, na kuna wale wakati na kati. Wakati na kati ni wale ambao wameyatekeleza yale ambayo ni ya wajibu juu yao, waswali, wafunga, watoa zaka zao ikiwa na mali, wafanye ibada ya hija, yale mambo ambayo ni ya wajibu wayafanya. Kadhalika yale yaliyoharamishwa wajiepusha nayo. Ma'a tarki ba'dhi almustahabbat wa fi'li ba'dhi almakruhat, Lakini hawa upungufu wao katika nini? Katika mustahabbat, vile vinavyopendekezwa. Pengine wakati mwingine yuswali sunna, wakati mwingine aswali afunga sunna, wakati mwingine awacha au hafungi somo za sunna. Lakini wajibu atekeleze, mambo ya haramu ajiepushe. Wakati mwingine ufanye mambo ambayo ni makruh, wakati mwingine ufanye mambo ambayo ni karaha. Wa minhum sabiqun bil khairat, na kuna kundi lingine sasa hivi sabiqun bil khairat. Hawa ni wale ambao washindana na wametangulia mbele katika kuyafanya ya kheri, lakini biidhnillah, yote ni kwa idhni ya nani? Allah, kwa fadhila za Allah. Wadhālika bifi'li alwajibat walmustahabbat wa tarki almuharramat walmakruhat. Na hawa sabiqu bil khairat sifa zao ni kuwa wao wayafanye yale ambayo ni ya wajibu na yale yanayopendekezwa pia, bimaana aswali swala ya faradhi na yuswali sunna, afunga somo ya faradhi na yufunga somo za sunna, ahiji baada ya haji afanya umra, vile vitu ambavyo pendekezo atoa sadaka baada ya zaka atoa na sadaka juu. Wa tarki almuharramat walmakruhat, na hao wamejiepusha kabisa na mambo ya haramu, bali hata yale ambayo ni ya karaha. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwataja hawa akasema dhalika huwa alfadlu alkabir, ay dhalika almadhkur min alikhtiyar lihadhihi alummati wa i'ta'iha alquran. Hicho kilichotajwa hapo nyuma kuwa huu umma umefadhilishwa na Allah na kupewa kitabu cha Quran. Allah amewachagua huu umma na kuwapa Quran. Huwa alfadlu alkabir alladhi la yudanihi fadl, ni fadhila kubwa Allah amewapa huu umma, hakuna fadhila yoyote inayokaribia fadhila hiyo. Kisha Allah akasema hawa aina tatu, dhalimun li nafsihi, muqtasid, sabiqun bil khairat, hawa wote hawa jannatu adni yadkhulunaha, jannatu adni yadkhulunaha, jannatu adni ay iqama, jannatu iqamatin yadkhuluna haulai au yadkhuluha haulai almustafawun, hawa ambao Allah amewachagua hawa wataingia katika hii pepo itakayodumu na watakayokaa ndani yake milele. Na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wakisoma hii aya walikuwa wakisema hii wao hii, faminhum dhalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat biidhnillah. Muona Allah amewachanganya hawa wote, kisha akasema mwisho nini? Jannatu adni yadkhulunaha. Kwa hiyo wote waingie, kusema hii wao vile ni ghali, yatakikana iandikwe kwa maji ya dhahabu, kuwa hawa wote hawa pamoja na kuwa wale wamejidhulumu nafsi yao, lakini mwisho wao ni wapi? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu wako katika tauhid, mwisho wao ni katika pepo ya Allah. Sasa katika hii aya au hizi aya tulizosoma hapa, ndio hivi vigawanyo ambavyo tutavizungumzia sasa. Katika kuihakiki tauhid, watu wamegawanyika katika vigawanyo hivi. Sheikh akasema wa tahqiqu at-tauhid, ila tahqiqi ya tauhid aidan ala rutbatayn, kufika daraja ya tahqiq ile ya juu kabisa katika daraja ngapi? Mbili. Bimaana katika haya makundi matatu walioihakiki tauhid makundi mangapi? Mawili. Tahqiqun wajibun wa tahqiqun mustahab. Kuna tahqiq ambayo ni ya wajib, mtu akifikia bimaana ametekeleza wajibu, na kuna tahqiq ambayo ni mustahab, bimaana ametekeleza ule wajibu na ziada. Sasa Allah hakutukalifisha kwa mfano lazima uwe katika ile daraja ya ziada, lakini ikiwa wajitakia kheri basi kuwa katika hao, sababu daraja yao ni ya juu sana, ya juu. Lakini basi nafsi yako ikawa na upungufu, aqal shay usitoke katika rutuba ngapi? Ya pili. Lakini atakikana Muislamu ajibidiishe awe katika lile kundi la juu kabisa. Wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabuna fi jannati an-na'im, wale waliotangulia mwanzo kabisa wako juu kabisa. Na Muislamu usiwe kama Si kitambo nasikia mmoja katika ikhwa hapa tumesimama baada ya Jumaa, amwambia Allah kuingize katika al-Firdaus, anasema haina haja huko, bora tuingie peponi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha sa'altumullah al-janna fas'aluhu al-firdaus. Mtume sallam atufundisha sisi kutaka makubwa katika akhira. Akhira watakikana upiganie makubwa zaidi. Fa innaha a'la al-janna, ndio pepo iliyoko juu kabisa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kukuingiza wewe katika jannatul firdaus si chochote, bali hao walioingia wenyewe wameingia kwa nini? Kwa rehema za Allah na fadhila zake, si kwa kuwa wana matendo ambayo wastahiki wanadamu kuingia nayo peponi. Ukipima na neema na fadhila za Allah ni nyingi sana, hatuwezi kulipa. Hata hizo amali tunazozifanya ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki kutoka kwake. Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hatakuongoza wewe, huwezi kufanya chochote. Na ndio maana watu wa peponi watakapoingia peponi, waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wakakiri fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni fadhila za Allah peke yake ndio zilizowafikisha pale walipofikia, wala sio kuwa mtu ana nguvu ama ana ujanja fulani. Wa kullu ahli ar-rutbatayn yadkhuluna al-jannata yawm al-qiyamati biduni hisabin wala adhab. Hawa watu wa rutba hizi mbili za juu, hawa wataingia peponi bila ya hisabu wala adhab. Kwa nini ukiambiwa Allah kuingize pepo ya Firdaus wapinga? Wewe atakana ushukuru na umwombee ndugu yako akuombee zaidi, na wewe pia umwombee. Na wewe unapoomba janna usione janna, usiombe janna tu, omba al-Firdaus. Unapoomba omba juu. Na hapa sasa ukishajua haya makundi matatu, wewe pigania kuwa katika yale makundi mawili ambao wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu. Arutbatu alula min tahqiq at-tauhid, rutba ya kwanza. Na hapa shekhe hakuanza na ya kwanza kwa ni ile ya juu, anaanza na ile ya chini ya kwanza, kisha ya pili ni ile ya juu zaidi. Kwa daraja ya kwanza katika kuihakiki tauhid hiya rutbatu almuqtasidin, ni rutba ya almuqtasidin, wale watu wa kati na kati. Walmuqtasid huwa man fa'ala alwajiba wa taraka almuharram. Muqtasid ni yule ambaye amefanya kile ambacho ni cha wajib akajiepusha na kile ambacho ni cha haramu. فإذا كان العبد هذه حاله محافظا على الواجبات والفرائض مجانبا للمحرمات والكبائر والآثام، ikiwa mja hali yake ni hii, kwa yeye adumu katika kutekeleza yale ambayo ni wajibu juu yake, zile faradhi zile azitekeleza, ajiepusha na ya haramu na madhambi makubwa ajiepusha nayo, فإنه قد حقق التوحيد التحقيق الواجب وكان من المقتصدين. Huyu ameihakiki tauhid kule kuihakiki kulikowajibishwa ambako ni wajibu, na yeye ni katika almuqtasidin, ashaingia katika kundi hilo. Wahum mimman yadkhulu aljannata biduni hisabin wala adhabin, na huyu ni katika wale ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhabu. Nasallallahu min fadlihi. Fahadhihi rutba, kwa hii ni rutba hii, ni daraja. Ndio tutasema basi hukuweza kufika hii daraja tutakayozungumza sasa, basi hapo usitoke. Na siku zote ndugu yangu Muislamu, kumbuka kuwa zile sunna unazozifanya ndizo zinazokuhifadhia faradhi yako. Bimaana upungufu ukija mwanzo utakuja kwenye nini? Sunna, hautakuja katika faradhi. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa faradhi peke yake, mapungufu ya kwanza yanayokuja yagusa nini? Yagusa faradhi yako. Kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyamati madha? As-salah. Kitu cha kwanza atakachohesabiwa mja siku ya kiyama ni swala yake. Taib, ikiwa katika swala yake ile ya faradhi kuna naqs, Allah atasema undhuru hal li abdi min an-nawafil, tizameni mja wangu ana swala za sunna, jalizeni hayo mapungufu yaliyopatikana katika faradhi. Tuchukulie kwa mfano hana sunna na ana mapungufu katika faradhi, akiadhibiwa amedhulumiwa. Sasa kuna wale watu wasema hauadhibiwi kwa kuacha Kwa kuacha mustahabu yaweza kuwa sababu ya kuadhibiwa. Kwa nini? Ikiwa ile faradhi ina mapungufu. Kwa wewe tekeleza ile mustahabu maadamu waweza, haupungukiwi na kitu kwa wewe kuswali sunna ya kablia na baadia, hakuna kitu cha kupungua. Haupungukiwi na kitu ndugu yangu Muislamu kwa kufunga Jumatatu na Alhamisi ama siku tatu kwa mwezi, ukachagua Ayyamul Bidh ukazifunga 13, 14, 15. Mimi bwana siiwezi somo, lakini hizi tatu naziweza. Aqal shay walhasanatu bi'ashri amthali. Siku tatu kwa mwezi maana yake umfunga mwezi mzima. Kwa yule anayefunga siku tatu tu kwa mwezi ni kama kila mwezi ameufunga wote, maana yake jema moja alipo mara ngapi? 10. Kwa hivyo tatu atakuwa ni 30 kama amefunga siku 30. Basi jaribu kutafuta njia kama hizi za kheri, huenda ikawa ni sababu ya wewe kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaingia katika kundi hili zuri. Warutbatu thaniya a'la min hadhihi ar-rutba, na daraja ya pili iko juu zaidi kuliko hii tuliyoitaja. Wa hiya tahqiqu at-tauhid at-tahqiq al-mustahabba wa hiya martabatu as-sabiqina bil khairat. Na hawa ni wale waliohakiki tauhid, lakini kuhakiki ambako kumependekezwa, bimaana wamefanya wajib na ziada na mustahabbat. Na hii ni rutba ya wale waliotangulia wa mbele katika khairi, wale wako mbali katika khairi. وهم الذين مع حفظهم وعنايتهم بالواجبات وبعدهم عن الكبائر والمحرمات نافسوا في الرغائب والنوافل والمستحبات. Na hawa ni wale pamoja na kuchunga yale waliowajibishiwa katika ibada, pamoja na kujiweka mbali na madhambi makubwa na yale ambayo wameharamishiwa, washindana katika ibada za sunna, ibada zinazopendekezwa. Wakati wengine waminyana kwenye faradhi peke yake, hawa wako kwingine, washapita daraja hiyo, wao waongeza zaidi ya ile ambayo wamewajibishiwa. Kwa hiyo ikiwa ni swala za faradhi, waswali na sunna, qiyamul layl, qablia na baadia, swali duha na nyinginezo katika swala za sunna. Ikiwa ni katika masala ya zaka, watu wa zaka na watu wa sadaqat, kwa kadri ya vile Allah awezesha, atoa upande huu, atoa, atafuta ile daraja. Ukija katika upande wa somo, afunga somo ya Ramadhani, afunga sita, akisikia kuna yamu bidha afunga Jumatatu na Alhamisi yumo. Ikija Muharram kwa mfano, Mtume sallam apendekeza zaidi kufunga katika mwezi wa Muharram, afunga. Ikija Shaaban, Mtume sallam afunga takriban akifunga mwezi mzima, afunga. Sasa huyu yaitaka ile daraja ya tahqiq at-tauhid ya wale as-sabiqun, wale wanaoshindana katika mambo ya kheri. Na wallahi ni jambo si gumu, si gumu, si kwa eti ni jambo kubwa huwezi kulifanya, lakini ni uizoezeshe nafsi yako polepole katika kupenda mambo ya kheri. Kila fursa inapotokea jisukume nafsi yako, kaa na watu wa kheri, watakukumbusha mambo ya kheri kuyafanya. Ama ukikaa na wavivu wavivu, ukikaa na mtu mvivu wewe atakufanya ujione wafanya makubwa, kumbe bado. Sababu wewe mwenyewe ya bwana tuswali, alhamdulillah akhi, tuswali, wengine waswali bwana, alhamdulillah akhi. Ni kweli alhamdulillah, lakini nataka tujibidishe zaidi. Unaona, fanya bidii zaidi, waweza kufanya zaidi, fanya. Lakini wale ambapo wametosheka pale walipo, si sawa kukaa na watu kama hao, hawatokutia himma katika kukimbilia mambo ya kheri. Watu wafikiria mambo mengine huko mbalimbali huko, wafikiria kwenda kufanya mustahabbat nyingi. Wewe uko na watu hata habari hawana. Kuna mmoja, wakati mmoja tuko haji, ile siku ilikuwa jua kali kali, du, ile tawafu ile na zahma, ukimaliza kuna watu wazirai, jua kali. Alipomaliza mmoja nkaa tunkanaambia ustadhi, naambia hii ndo haji ya mwisho. Siwezi bwana, nitaangalia kama nitakuja umra, nitaangalia. Yani mtu antosheke pale alipofika, hatosha.
Taabu ya nini? Waona sasa ukiwa kama hivyo, ni kweli umfanya wajibu, umefanya wajibu, lakini ule uvivu wa kutofanya kheri na wakati wewe waweza, na Allah amekupa nguvu, kijana na nguvu zako bwana, waswali salatul maghrib, ukimaliza huyo enda zako. Sasa zile nguvu za kazi gani? Na tena mimi nashangaa kuna vijana wengine mazoezi, afanya mazoezi, ana nguvu, wewe wamfanyia nani ya mazoezi? Kama nia yako wafanya yale mazoezi upate nguvu, fanya ibada. Hata yale mazoezi pia nini? Ni ibada. Sababu nia yako ataka upate nguvu, fanya ibada. Wewe wafanya mazoezi bwana, push ups za piga 100, sijui squats 200, hana wasiwasi, lakini rakaa mbili hawezi za sunna. Sasa ile nguvu bwana ni waste yote, enda bure bwana hivi hivi. Ainua chuma kulikweli alfajiri, hawezi kwenda kuswali na jamaa, ile bedsheet hawezi kuiinua, lakini ainua machuma kwelikweli. Ukienda kwenye chuma kelele, panga la mwaga chuma chini, kabeba huyo. Faida yake nini? Alfajiri hatukuoni msikitini, faida yake nini? Mazoezi yote unayofanya, tia nia kuwa upate nguvu, fanye ibada. Basi fanya ibada, utumie ule mwili wako katika kufanya ibada, na haswa haswa ukiwa ushindwa na ibada za wajibu na wewe ni kijana na nguvu zako, hii aibu bwana, wallahi aib alaik. Kijana bwana, una nguvu zako bwana. Hapa tuna wazee, Allahumma barik, wazee watu wazima bwana, hakosi mtu jamaa, na mtu pengine waswali kwenye kiti. We kijana, Allah amekupa nguvu na afya, alhamdulillah. Hafu hawa vijana hao ndo alafu wanatabu hawa, wakishakuwa wazee sasa hawa asharitaa kazini, ndo akamsikitini pale kwenye feni pale pale ankamazidi pale, wamkuta mzee kakaa pale, feni haziwashwi hapa. Kuna nini mzee bwana, watu wasikia joto, utalipa. Ushaenda msikiti mwingine, kuna wale wazee kazi yao kukaa kwenye feni. Swala ikitolewa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, atakaonekane na yeye yuko pale msikitini, usikia ta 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 ta, kunani joto, mankaa pale ana kunja sura kabisa. Alikuwa tuomba ifeni utuashie pale, kwa bado tuko yale maneno atakayokupa, kumbe ni watoka kuritaya. Alikuwa hakai msikitini. Sasa nkuja atakaonekane na yeye yuko. Hebu msituletee tabu alafu mkakosewa heshima na vijana wazee wenyewe. Simketi kama wazee wetu mashallah, pakija iwakaa mwenyewe afanye ibada zake na nini. Lakini kuna watu wajieka ajie yeye ashika tena aweza kutengeneza na ufunguo aswa afunga, ama atakapewe nafasi ya kuadhini. Wewe ukuadhini miaka yote hujui hata kuadhini, akiadhini kama kibogoyo. Sasa nini ibada gani? Siku zote ulikuwa wapi? Ulivyokuwa kijana mbona hukutumia ujana wako? Na mimi sikusudia ni wazee wote wako hivyo, wako wazee wana tabu. Ujanani mtu afanye ibada afanye chochote, akishakuwa mtu mzima sasa sumbua watu. Si wote atakuja basi na nidhamu. Watu wako zamani, labda hao vijana wewe unaowatukana unaowafanya nini wako kabla yako. Kwa hivyo vijana, tutumieni ujana wetu katika ibada. Kesho ukishakuwa mtu mzima, ile ibada ambayo imekushinda bado waandikiwa ajira, kwa sababu ulivyokuwa na nguvu zako ulikuwa ukiifanya. Sasa yaweza kufikia wakati wataka kuifanya ile ibada, huwezi. Huwezi kuifanya. Kwa nini? Kwa sababu nguvu zishakwenda, huna tena nguvu. Ama ibada ya haji, kuna watu angoja angoja atakawe mzee. Nani ankwambia utakuwa mzee? Wangapi? Wewe angalia sasa hivi tulivyokaa hapa, wazee wangapi na vijana wangapi? Maana yake nini? Maana yake si watu wote wafika katika uzee, bali wengi wafa vijana. Angojea angojea, akishakuwa mzee ndo atakumfanya haji, atakaendea kafe kule apate husnul khatima mwenyewe. Kisha akienda jiingiza kwenye zahma hiyo, mwanangu nitakufa. Utakufa nini? Siku zote ulikuwa wapi mzee? Na mtu alikuwa anao uwezo, si ati ana uwezo, anao uwezo akiwa kijana na nguvu zake. Kuna mmoja alinichekesha haji kama mwaka juzi nafikiri, amezeeka maskini yule mzee mpaka amekuwa duko. Wajua duko, yani masikio yake mazito. Sasa ambua mzee sifa nini, wa Zanzibar, ilikuwa ikhwa kutoka Zanzibar haji. Sasa tumeshuka jumba moja, namsikia mmoja anambia, mzee mzigo wako huo, so, mzigo wako eh?
Kama mara nne, mzigo wako mzee huo, nishakufahamu, ambaye ushamfahamu na msije wazee huko. Sasa mimi nacheka nini? Kwani weza kujirudisha kijana hivi? Khalas ishakuja hivyo kusha tena msije wazee hapa. Jamaa mwambie kijana, mwambie yule msimamizi, natusumbua bado wazee hapa. Poleni wazee, lakini mimi nawakusudia hawa vijana. Nazungumza uzee, lakini nawakusudia hawa vijana ambao hawajafika kule. Tumia ujana wako katika ibada. Fanya ibada za sunna kwa wingi, funga sunna waweza, usingoje mpaka ikafikia wakati uweze tena. Wallahi alazim, kuna baadhi ya watu wafanya taswifu, nitatubu nitatubu, yani waangalie ule ujana wa wacha nitumie ujana wangu bwana, nikiwa mzee kama mzee fulani nitakuwa stoki msikitini. Nani aliyekupa dhamana utaishi? Nani aliyekupa dhamana hiyo? Kwani hapa tulipokaa tu kuna sababu ngapi za kufa? Hapa tu tulipokaa, haliwezi kuanguka ile rufu juu yetu hapa, pa ukasikia fulani ankufa, ukuta huwezi kuangukia. Kuna sababu nyingi hapa hapa tulipokaa za kufa, lakini wakati wako hujafika tu. Ukifika wakati wako, sababu yoyote yaweza kutokea, yoyote yaweza kutokea ukafa. Watoka hivyo enda barabarani, tulikuwa naye msikitini, tumekaa darasani, bwana amegongwa na gari ankufa, basi ni sababu. Na binadamu ndio anavyoishi hivyo, kila mahali amezungukwa na sababu ya mauti, lakini wengi katika sisi hatujui. Yani lau kama si hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tusingeweza kuishi. Allah yutuhifadhi akhi, lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Mpaka ametuwekea malaika kazi yao kutuhifadhi sisi. Ndio pale waweza kuona ukuta utaka kuanguka, wewe ghafla ulisimama tu, kidogo bana, ni Allah ankuhifadhi, ilikuwa wakati wako bado. Mara upita chini ya mti, ghafla wewe umepita tu, gogo hilo limeanguka pale, ukajiona kidogo, lakini mimi niko fiti. Uko fiti gani wewe? Wewe umehifadhiwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, bado wakati wako. Kuna malaika walikuvuta wewe, wewe hujui, lakini wawekwa malaika kazi yao kukulinda wewe kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ankulinda wewe. Wa illa lau kama tutaachiwa hivi hivi, wallahi alazim tutaangamia, tutaangamia sisi. Hata mbingu na ardhi Allah ndiye anaizu, inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Allah amezizuia haziondoki mahala pake, mbingu na ardhi. Na lau kama ataziachia hakuna yoyote anaweza kuzuia, lakini kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala amezuia. Haya yote wewe wayaona katika maisha yako ya kuzunguka. Kwa vijana, najihimiza nafsi yangu na ndugu zangu, tufanyeni bidii katika ibada, soma Quran. Isifikie wakati macho hayakupi tena nguvu, hayana tena nguvu ya kusoma. Sasa waanza kutafuta miwani sijui size gani, watafuta, ndo pale imamu nitafutie msahafu mkubwa sana, wamletea mkubwa, bado huu, bado ule mkubwa mkubwa, haoni maskini. Wewe mtafutia mkubwa kabisa, kisha uchungulia hii. Sasa kabla hujafika huko, na huyo pengine mashallah kutoka ujana wake yasoma Quran ajisumbua. Sasa wewe waona ile tabu anayopata mtu akiwa mtu mzima, kwa nini usitumie wakati wako vizuri? Wangoja nini? Wangoja kitu gani? Haya, fahaulai almuhaqiquna litawhid biqismayhim almuqtasidin wassabiqina bilkhairat kulluhum yadkhulu aljannata yawma alqiyamati biduni hisabin wala adhab. Haya makundi mawili ya wale muqtasidin na wale asabiquna bilkhairat, hawa wote hawa waingia peponi bila hisabu wala adhabu. Tuna nafasi bado ya kuingia katika makundi haya, tunao nafasi ikiwa hutaki adhabu wala hisabu, huna hofu ya aina yoyote siku ya kiyama, kuwa katika hawa wale waliohakiki tauhid. Nasallallahu yaj'alna minhum. Qala وقد قال الله تعالى ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Tumeeleza hii aya. فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها أي يدخل جنات عدن الثلاثة. Hao watatu wote wataingia peponi.
Adh-dhalimu li nafsihi walmuqtasid wasabiq bil khairat, wote wenda peponi. Lakini amma almuqtasid wasabiq bil khairat fa inna dukhulahuma ila aljannati dukhulan awwaliyan biduni hisab. Wale wawili wa mwanzo almuqtasid wasabiquna bil khairat, hao wataingia wa mwanzo peponi bila hisabu wala adhabu. Sasa mkituona mara nyingi tuzungumzia tauhid, tauhid, tauhid ili tuwe hawa na wale daima tauhidi tauhidi, wale tauhidi tauhidi. Ukienda wewe wasikia tauhidi, watumiza vitu na tauhidi. Ehe, wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Yani hivyo wapata dhiki wewe kuambiwa muabudu Allah peke yake, na Allah ndiye anastahili kuabudiwa. Wewe mgonjwa wewe. Sasa ile tauhid ili tuwe katika hawa, sababu ndiyo njia ya kwenda peponi, na shirki ndiyo njia kubwa ya kumzuia mtu kuingia peponi. Kwa kama kuna vitu ambavyo vafaa vipigwe kelele zaidi ni ushirikina. So mtu akifa na ushirikina, salamu alaikum, na nyinyi hamwezi kuamini. Wallahi alazim, wako watu wengi sana wamevama katika shirki, katika mujtamaa unaoishi na wao, wewe huwezi kuamini. Sikwambii tabaka la wafanya biashara, sikwambii tabaka la wanasiasa, sikwambii tabaka la watu wa kawaida, mpaka maskini pia washirikina. Waweza kumwona mtu maskini atenda kwa mganga, nitaka mpande cheo. Wewe huna chochote maskini, pengine hukusoma pia, amwangalia fulani yule awekwa ofisini pale kwa sababu ana degree, yeye ni drop out of standard 3, eti enda kwa mganga, yule mganga amfanyie aingizwe nafasi ya yule. Yeye mganga mwenyewe hafai pale, wacha yeye. Huyo mganga mwenyewe hawezi kujifanyia yeye akaingia pale. Hata ikiwa kwa mashindano ya waganga, mimi nafikiri atakuwa wako ndo mzuka wa mwisho kweli, ikiwa atakukubalia maneno yako wewe, ati mimi nitaka mpande cheo, wewe uwekwa tuseme kampuni ya mkate, wewe kazi yako nikupeleka lile keria, eti wataka wewe ufanye meneja. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Yule ameshika kalamu akasoma akafanya hivi mpaka akapata daraja alilopata masomo, basi Allah akamweka pale, ana asbab amezifanya, Allah akampa akamjalia lile. Na wewe wenzako walivyokuwa wasoma, wewe ulikuwa wafanya mambo yako, pengine ukiwasumbua walimu kule shule, mpaka walimu wakipata dhiki na wewe, na kuna wengine waona ni sifa, unaona, ukafanya uliyofanya ukafanya uliyofanya huko shule, kaamua mimi bwana mimi sisomi tena, maana sifai huko. Umempiga mwalimu kichwa ukafukuzwa skuli. Kwa nini? Kwa sababu kumaliza homework ukachapwa. Sababu wewe mwenyewe. Huyo mwalimu anzidi huyo. Kwa chini mwalimu. Basi watu wakashangilia pale, manake hawampendi kweli yule mwalimu. Ndio afura kichwa. Huyo ankwenda expelled. Huyu yuenda kwa mganga pia. Huyu enda kwa mganga ili afanywe nini? Apandishwe cheo kazini. Si mnaandikiwa kwenye yale mabango cheo. Sheikh Abdul Fadhl Allah yahfadhahu anieleza kisa, nimecheka sana. Mama mmekisikia mimi kwenye darasa yake moja kuzungumza. Anasema kuna mganga mmoja amejiwa na mwanasiasa ataka kushinda kura, akamwekea fenesi kule. Unajua fenesi sina kama vidungu vidungu vile, kadunga dunga, kisha akamwambia vua suruali ukalikelie kule. Hujaelewa. Jamaa akavua kule mbali, alikuwa mbali, akaliketia ile fenesi. Sasa dungwa dungwa, mganga mwenzake anamwambia asalala, wewe wajua wazi urongo sasa hivi. Anasema nini? Akae bunge kule siku zote tukumbuke, ataketia fenesi yule paka akome. Yani amfanyia kusudi, na yeye waamini kwa kuketi juu ya fenesi atashinda kura. Ungeketi juu ya fenesi maana yake utapata kitu kikubwa, kwa sababu fenesi kubwa. Kwa hiyo yeye akubali aketi kwenye fenesi. Hawa jamaa msione hivi na mijitai na makoti, wengine nda bunge na nini, kumbe aketi kwenye mafenesi.
Wengine kweli. Sasa kuna faida gani ya elimu ya dunia yote uliyosoma wachezewa na mtu bwana primitive kabisa, akhi, literate akuchezea bwana, akuchezea wewe uliosoma mpaka madigrii sijui mangapi na ukafika mpaka bunge, wewe wachezewa na watu hao bwana. Kuna yule mmoja ajisifu asema bwana, mimi bwana waja wengi bwana wanasiasa kwangu bwana, na mimi ndio nawafanyia. Hakuna anayeweza kukuweka kwenye kile kiti. Qulillahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Ni Allah peke yake ndiye anayetoa uongozi, hakuna mganga wala nani. Maketi bure tu kwenye mafenesi jamaa, maketishwa kwenye mafenesi mwakubali, na watu wafanya vituko vituko, lakini wamo pia wao. Wallahi mujtamaa ukiketi chini, kesi zingine waje kuzisikia za ajabu ajabu. Wafanyi biashara bana, mtu mfanyi biashara, Allah amempa dhakaa, yuwajua kufanya biashara, yuwajua hiki, yuwajua kile, lakini hapo kwenye mairizi hapo umwezi, wallahi alazim, wewe mwana mtu na heshima zake kwa waganga, huyo mganga mwenyewe asapoti Arsenal, nasikia timu yafungwa daily hiyo, si hawafanyi wafunge basi, ni kama Manchester sijui nani, tutafunga sisi. Hawafanyi wafunge. Mganga mmoja yuko kule majengo yeye, kila akipita vapiga kelele Arsenal, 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 majengo kule. Alafu yuenda mtu enda kwake. Nyi mwana hata hizi timu za mpira hizi, wengine washirikina kweli kweli huko kwetu. Enda kwa waganga, timu yake ati ishinde. Mwambie timu yako ni support kule ishinde, fungwa mabao kweli kweli. Alafu ambo hapuliza pembe, apewa pembe ya ng'ombe hilo bao moja, akitoka mpigwa yeye 3-0, hamna kitu. Mwanzo ni upuzi, kisha juu yake ingia kwenye shirkun akbar mpaka ikakutoa katika Uislamu kwa sababu mambo ya kijinga. Na ndio maana mtaona watu wengine waenda kucheza mpira eti waambiwa ile timu wajua wale watumia uchawi kweli kweli. Sasa wanunua chumvi dukani, hamjaona? Kisha watiwa kwenye masoksi huku chumvi, hamjaona? Mimi nishaona viatu vyajazwa chumvi. Ehe, vikishajazwa chumvi ndio nini? Ndio atafunga mabao. Lakini ule ushirikina umeenea mpaka katika nyanja hizo, yani umeenea kila mahali, wewe huwezi kuamini. Tutakemea hivyo hivyo hata kama mafanya. Afanadribu ankum adh-dhikra safhan an kuntum qauman musrifin, yani kwa kuwa nyinyi ni waovu ndio Qur'ani isiteremke. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuiwache Qur'an tusiteremshe kwa sababu nyinyi waovu. Tutaiteremsha hivyo hivyo hata mkiendelea na uovu wenu, itaendelea hivyo hivyo haki kuzungumzwa. Msi kama watu wa bid'a, ikifika wakati wa msimu wa Maulidi, wajua wale hawaonekani mpaka ifike msimu wa Maulidi, huwa wasema mwakataza tu bure, lakini watu ndo wazidi. Twasema hata pombe pia tuikataza na watu wanywa kweli kweli. Uzinifu wakatazwa na watu wazini kila siku, iyadhan billah. Dhulma yakatazwa na watu wadhulumu kila siku. Ndio tunyamaze? Tuendelea tu sisi. Kuna siku wakatoa msemo wa leso, wakasema kama wapinga maulidi utagura mji, mtagura nyinyi baba, hapa tuko hapa hapa, tutaona nani atagura, kama mtagura nyinyi ama mtagura sisi. Sisi tutasema hivyo hivyo hapa hapa, ukikona hivi tuko tuona huko, ukipiga hivi vunga hivyo wadanganya Uislamu, tumo, tutakukomoa huko uliko na bidaa zako, mpaka ukituona wewe sema yule yuaja, ehe, ndiye mimi niko hapa hapa. Kwa nini watisha watu wasikataze munkar? Shirki imeenea sasa, ndio hata ukizungumza ndio tutaendelea hivyo, hata kama waganga waje kuswali kwetu, khutba tutaitoa kuhusu wao wachawi. Watu wengine mpaka watiwa uoga bana, wewe wachana nao jamaa, sio hata kufanya nini, wafanye nini, wafanye kitu gani kikubwa? Kikubwa ambacho mtu muovu atakufanyia ni kadari ya Allah aliyokukadiria itakupata tu basi. Kitu gani atakufanya? Yani sisi tuna shaka na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Khalas, umma mzima ukakusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe, hawawezi kukudhuru isipokuwa kile ambacho Allah ashakuandikia.
Hata ukaachana nao usalimiki nao. Kwa msiogope hata walinganizi, mwogopa nini bwana? Kuna watu ogopa kweli kweli, maana wajua hawa makhurafi wana nini kikubwa, wana kitu gani? Wakulisha hawakulishi, wakuvisha hawakuvishi. Ukila wewe mandi yako nyumbani kwako, kuingilia hawakuingilia, waweza kunyima sima hawakunyimi. Sasa taka nini? Kitu gani wewe uogopa? Na usifikirie kuwa eti wewe kupinga munkar, wale watu wa munkar waweza kukupokonya wewe riziki. Hawezi kufanya chochote. Watu wasemwa bana, wasemwa kweli kweli. Wala ukipinga kwa mfano mambo ya bid'a na shirki, mambo ya uzushi uzushi, usifikirie kwako utakula kila siku sima na papa. Wala mandi, kesho wala biriani utakavyo, kesho kutwa wala pila vile vile, haikuna tofauti yani, sijui mnanielewa. Hakuna mtu aweza kukatia wewe riski kwa kuwa wakataza munkar, wala hakuna atakayekuongeza wewe riziki kwa sababu wajipendekeza kwake. La hili wala hili, wewe utakula riziki yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ankuwekea. Maadamu ni Allah ndiye anayopeleka huu ulimwengu, basi wewe muangalie yeye peke yake, usiangalie yule asema nini, yule asema nini, yule asema nini. Shauri zao bwana, waseme, wakishamaliza basi na wewe endelea tu, na usifikirie utanyamaziwa. Eti wewe ukinyamaza ufikiri utanyamaza. Wataendelea na munkar wao. Tumalizia, wa amma adh-dhalimu li nafsihi bidhunubi allati duna ash-shirk, ama wale waliojidhulumu nafsi zao kwa madhambi ambao ni chini ya shirki, fa innahu yadkhulu al-janna lakin la yadkhuluha dukhulan awwaliyan biduni hisabin wala adhab kalmuqtasid wasabiq bil khairat. Ama huyu ataingia peponi, lakini haingii mwanzo peponi bila ya hisabu wala adhabu kama wale wa mwanzo, wale makundi mawili, almuqtasid wasabiq bil khairat. Bali yakunu urdatan liladhabi walhisab, bali amejiweka mwenyewe nafsi yake katika kuhesabiwa na huenda akafanya nini, akaadhibiwa. Wa huwa tahta mashiati llahi azza wa jalla, in shaa adhabahu wa in shaa ghafara lahu. Allah akitaka atamuadhibu na akitaka atamsamehe moja kwa moja muingize peponi. Ikiwa ametaka kumwadhibu atamuadhibu kwa kadri ya nini? Ya madhambi yake. Akishasafishwa na madhambi haingizwa peponi, lakini baada ya kuwa shapitia hisabu na adhabu. Ingawa wote hawa kwenda peponi. Sasa ni mimi na wewe wenyewe tuchague tunataka kuwa kundi gani katika hili, na bila shaka ambaye yajitakia kheri atachagua kundi la wale walioihakiki tauhid, na tauhid huwezi kuihakiki isipokuwa kwa yale tuliyotaja. Ujiepushe na shirki, ujiepushe na bid'a, ujiepushe na maasi, basi utafika daraja hiyo biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.